Yeah, mheshimiwa mtazamaji, naomba usubscribe, lakini pia tuungane pamoja kutazama listi hii ya wabunge ambao wana mvuto zaidi. Unayemwona sasa hivi anaitwa Upendo Peneza, ni mbunge. Upendo Peneza ni mbunge wa Geita kupitia chama cha Chadema, lakini pia alishawahi kuwa ni mshiriki wa Maisha Plus. Mrembo huyu ukimtazama ni mbunge ambaye anavutia na ni kijana pia. Ukimtazama hapa hata picha zake unahisi kama ni Sister Du, lakini ni mbunge na anawakilisha vema wale watu wa Geita. Ukitazama picha zake hizi, mara nyingi huwa anaweka nywele fupi, lakini pia anapenda kusmile sana. Smile lake ni matata kabisa kwenye picha, unaweza ukamtazama hapo. Anaitwa Upendo Peneza. Lakini tunakuja mwingine anaitwa Angela Kairuki. Huyu ni mama mwenye umri wa miaka 41, lakini ukimtazama yani bado anavutia na bado anapendeza sana kwenye mavazi yake ya vitenge mara nyingi anavaa. Huyu ni mbunge wa viti maalum, lakini pia alipewa uwaziri wa madini kipindi fulani. Sijajua kama bado anaendelea kwa sababu sijafuatilia sana mambo hayo, lakini ni mbunge mwenye muonekano mzuri ukimtazama kama shombe shombe fulani hivi. Huyu mheshimiwa anawakilisha vema kwenye sekta yake hiyo ya madini pamoja na viti maalum ambavyo vinatolewa kwa ajili ya wanawake. Lakini tukija kwenye sekta ya afya ambapo watu wengi tunapenda kuwa na afya njema, tunamkuta mwanamama mwenye umri wa miaka 44, lakini pia ni mwenye aibu fulani hivi, mwenye ngozi ya maji ya kunde, anaitwa Ummy Mwalimu. Kupitia tiketi ya CCM ni waziri wa afya, lakini pia ni mbunge wa viti maalum. Ukimtazama mheshimiwa huyu utagundua kwamba ni mheshimiwa ambaye ana mvuto na anavutia vizuri. Lakini hatuishii hapo, bado wabunge na waheshimiwa wako wengi. Tukija kwenye Chadema huku mwanaharakati Halima Mdee pia ameingia kwenye listi hii. Ni mwenye mvuto sana, ingawa mara nyingi anakuwa serious na sauti yake inapokuwa inawatisha watu, lakini anapendelea sana kuwa na nywele fupi fupi, yani yeye sio mtu wa mawigi sana. Lakini pia akiwa vacation unaona anavaa pensi fulani hivi, ukivitazama, hebu kwanza tukitazame hichi kipensi kilivyomkaa mheshimiwa, afu kimembana kweli. Kwa hiyo mheshimiwa hapa alikuwa mbugani akiweza kufuatilia utalii, si unajua utalii ni muhimu. Kwa hiyo huyu ni mbunge wa Chadema, lakini pia yupo pale bungeni na anazidi kuwakilisha na ana mvuto kwa kweli. Tabasamu lake ni hatari sana, ngozi yake ya maji ya kunde, anavutia sana, sio mnene sana, ni mwembamba mwembamba fulani hivi, na sio mwembamba sana, lakini ana shape fulani ya Kiafrika. Tukija tunakutana na mbunge mwingine anaitwa Catherine Magige. Huyu ni mrembo mwenye mheshimiwa mrembo mwenye rangi nyeupe na anawakilisha kule Arusha, na ukimtazama umbo lake ni mashallah tunasema. Kwa hiyo mheshimiwa huyu anawakilisha watu wa Arusha. Anapendelea sana kuweka lipstick nyekundu kutokana na watu weupe, anapendeza sana lipstick nyekundu, lakini nguo za rangi rangi anazipenda sana pia. Ukimtazama nywele zake haziwi ndefu sana, lakini ni zile ambazo unaweza zikampendeza. Mawigi anavaa, anashonea na nini. Mtazame hapa amependeza kwenye rangi ya njano akiwa anaongea, anapendeza kabisa na lipstick yake nyekundu, lakini pia ni mtu mwenye haiba ya ucheshi. Lakini namba moja au tuseme aliyoongozea kabisa, huyu anaitwa Bona Kilua, ni mwenye miaka 39. Huwezi amini hata kama ana miaka 39. Ni mheshimiwa ambaye ni mrembo na mtanashati, lakini pia ni mbunge wa Segerea, Dar es Salaam. Cheki picha zake hizo, umbo la Kibantu, na anapendelea sana nywele za aina mbalimbali, zikiwa fupi, zikiwa ndefu, lakini kama unavyomwona kwenye picha zake hizo nywele nyingi ni fupi fupi, na ni mchapakazi haswa, na amekuwa ni mmoja kati ya waheshimiwa ambao wamekuwa followed kwenye mtandao wa Instagram pamoja na mastaa kibao kama Joketi, wakina Lulu Michael walimfollow, wote wakina Hamisa Mobetto wamemfollow kwa sababu ni mheshimiwa ambaye anapendeza, lakini pia ana mvuto wa hali ya juu. So hawa ni waheshimiwa, unaweza ukawapigia kura, lakini pia usahau kusubscribe account hii ili tuendelee kupata vitu vingi.